Nimewatafutia pesa ya serikali shilingi bilioni 2.5 ya Narok County, na mpango yetu tukishirikiana na hao wabunge tumekubaliana ya kwamba tunaunganisha nyumba mpya 15,000 kabla ya Novemba mwaka huu. Hiyo kazi tutakuwa tumemaliza. Kila mtu akuwe na stima kwake, tuweke mwangaza, tuondoe giza, shetani ahame. Ama mnasemaje jameni? Si ndio? Tumekubaliana Narok? Tumekubaliana. Jambo la nne na jambo la muhimu la tano ni kwamba pia tulikubaliana na nyinyi ya kwamba ili tuendeshe uchumi, ili tuendeshe usafiri kwa njia ya taratibu, lazima vile vile tuweke mambo ya barabara kipaumbele. Mimi nataka niwatangazie watu wa Narok. Sasa serikali tumetoa, kwa sababu kulikuwa na matatizo hapo mbele ya uchumi, na mimi nilisema sitaweka nchi hii katika barabara ya madeni tena, kwa sababu madeni inaweza kuangamisha nchi yetu. Nikasema kwanza wacha nipange mambo ya uchumi. Sasa mambo ya uchumi imekuwa dhabiti, na sasa tumeanza mpango wa barabara zetu. Tumetoa pesa milioni 700 wiki hii kulipa wale contractors wote walikuwa wamesimama kuendesha mambo yenu ya barabara, na tumeongeza pesa ingine shilingi bilioni 2 ya kuendesha hizo barabara, na hata leo ama ni kesho nitaenda kuanzisha barabara zingine hapa ambayo zitaendelea, kwa sababu barabara ni ya muhimu, inaturahisishia usafiri, inatuletea uchukuzi na inatusaidia kukuza uchumi, kwa sababu wafanyabiashara wanaweza kutembea na wakulima wetu wanaweza kufikisha mazao yao sokoni. Narok hoye! Narok hoye! Jambo la mwisho lazima niwaeleze watu wa Narok. Mliniambia vile vile nipange vile watoto wetu wote watasoma, na kulikuwa na matatizo mengi ya CBC, lakini wakati nimechukua usukani, nimepanga, nimeweka jopo sasa.